Ninaamini kama wewe ni mtu wa zamani, hata kama si zamani sana, ila ulishawahi kulisikia neno la kipendacho roho hula nyama mbichi. Neno hili lina maana kubwa sana, lakini ukiliangalia kwa juu juu huwezi kupata maana halisi ya neno hili. Lakini maana halisi ya neno hili imejidhihirisha ndani ya historia hii ya Chinga wa Kindengereko. Mimi kwa majina yangu matatu naitwa Saidi Magae Ali Bwana. Ni mdengereko swafi kabisa. Biashara yangu ni chinga, yani nauza nguo na vitu vidogo vidogo. Nafikiri hii ni kawaida yetu sote sisi machinga. Huwa tunaangalia kipindi cha msimu, tunakwenda kwenye vijiji fulani ambavyo vimejaliwa mavuno kwa kipindi hicho. Lakini msimu huu mimi umenikuta Morogoro, kijiji cha Misongeni.
Ah, Chinga, karibu. Niambie Chinga.
Shwari, inakuwaje?
Mambo vipi?
Ah, fresh ndo mimi Chinga Chinga wa Rufiji, kutoka Rufiji mpaka Morogoro.
Naona umeleta vitu vikali.
Leo na vyuma.
Hebu tuvione basi hivyo vitu vikali.
Basi wakati ule na inadi biashara yangu kwa wale mabinti, ndipo macho yangu yaligongana na mwanamke. Moyo wangu ulionyesha dhahiri kuvutiwa naye. Alijaliwa tabasamu, mashallah. Hata maswali na majibu niliyokuwa nayajibu yalikuwa tofauti kabisa.
Vitu vikali naona Chinga, bei gani?
Ya hapo hiyo. Hiyo ni 7500 hiyo.
7500.
Mteja wangu mwingine alivyokuwa akichagua chagua nguo, maskini akili yangu haikuwepo kabisa kwenye biashara.
Mimi nimeielewa hiyo t-shirt ulioivaa.
Ah, umeielewa eh? Hii brand yetu hii. Hii brand yetu ya mwanangu mmoja inaitwa Gabi. Chunya ndio inapatikana.
Chunya mjini?
Yeah.
Mimi nataka uniuzie hii.
Ah, wewe, hii ya kwangu, ukitaka nakuletea. Basi kwa sababu siku hiyo hatukufanikiwa kufanya biashara pamoja na wale mabinti, niliamua kuondoka, lakini uondokaji wangu uliondoka kimahesabu. Hivi umeniambia unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Sindawe.
Ah, Sindawe. Sawa sawa. Sindawe, umeona hii nyumba hii hapa hii? Kwenye hii nyumba kuna binti anaitwa Peneranda. Hivi unamfahamu?
La, namfahamu.
Unamfahamu? Hivi atakuwa ameolewa yule binti?
Hajaolewa.
Kweli?
Mm.
We.
Eh.
Sasa pale anaishi na nani?
Anaishi na bibi yake. Ila kwa sasa bibi yake hayupo. Kahamia shambani kwa ajili ya kuvuna mahindi.
Ah, da. Eh bwana. Huyu yuko peke yake pale.
Mm.
Da. Basi fresh rafiki yangu. Ulikuwa unaenda hivi hivi?
Ah, fresh. Mimi naenda hivi.
Basi poa, mimi nataka nifanye jambo kuhusu ile nyumba.
Au sio?
Eh, tuko pamoja. Basi poa.
Ah, fresh.
Poa Sindawe. Sasa baada ya kupata ukweli, nikaanza kumpigia misere kama kawaida yetu sisi wanaume. Tukipenda huwa tunasahau vitu vyote na kuanza kufuatilia kitu kimoja tu. Basi siku hiyo mapema nikawa nimefika eneo lile. Nilifanikiwa kukutana na sura ya yule mtoto wa kike mrembo kabisa, maskini. Mwenyewe hakujua kama anatazama nami. Nikawa natamani kusogea kumwambia chochote, angalau na yeye ajue nini kinaishi ndani ya moyo wangu. Lakini ilikuwa ngumu sana. Nikawa nashindwa. Nimeweza na kutafakari sana kwa kina. Kumbe wakati niko pale, kuna mtu alikuwa nyuma yangu ananitazama. Nami sikujua kama natazama na mtu yeyote. Nilijihisi niko peke yangu. Sasa punde nashtushwa na sauti ya kike. Nani tena huyo?
We Chinga, unafanya nini hapo? Chinga, nakuuliza wewe, unachungulia nini hapo?
Inatambulika wazi kabisa, muungwana akivuliwa nguo huchutama.
Lakini huwezi kuamini, mimi nilikosa kabisa la kufanya. Nilikuwa najibaraguza tu pale. Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Haya, shida.
Sikiliza nikwambie, mimi kuna kitu nilikuwa nataka niongee na huyo rafiki yako hapo. Sasa nimeshindwa. Naomba umpelekee hii barua yake.
Makubwa.
Kampe hii.
Ehe. Nikampe rafiki yangu mimi?
Eh, huyo hapo Penelanda.
Haya, lete.
Nenda kampe, mwambie mimi nipo hapa.
Sasa hivi?
Eh, kampe sasa hivi, mimi niko hapa hapa. Rafiki wa Penelanda hakuonyesha uzito katika lile. Alichukua na kumpelekea shoga yake.
Penelanda.
Wakati huo mimi nilibaki pale pale kusubiria nini kinakwenda kutokea.
Mambo. Haya, na mzigo wako huu hapa.
Moyo wenye kupenda umenasa kwako, niamini. Huwezi amini, nilijisikia vibaya sana sana sana, nilijiona sina thamani. Unajua, kwa watu kama sisi tunaotoka mijini na kwenda vijijini, huwa tunajiona ni watu maalum sana. Lakini siku ile nilijiona mtu wa tofauti kwa sababu Penelanda hakuonyesha kabisa kuridhika nami. Basi kama inavyotambulika, siku zote mtafuta huwa hachoki, na akichoka ujue amepata huyo. Mimi sikuchoka. Siku hiyo nikamvizia tena rafiki yake Penelanda, nikampa ka ujumbe kengine. Sikutaka kuchoka mapema, kwani niliamini siku moja huenda angenielewa. Nafikiri mnajua moyo ukishaamua kupenda, eh? Naweza kutoka na wewe leo? Hivyo ndivyo ujumbe wangu ulivyosomeka. Rafiki wa Penelanda alijitahidi sana kunisemelea. Alijitahidi sana kumweka sawa Penelanda, lakini maskini Pene hakuvutiwa nami. Ujumbe wangu aliuchana, aliutupa na kuinuka kwa hasira. Hata rafiki alipojaribu kumzuia, naye hakutaka kumsikiliza. Hapo ndipo nagundua kitu kingine kabisa. Kumbe Penelanda ni mlemavu wa mguu, lakini pia Penelanda ni bubu. Maskini. Jitihada za rafiki yake ziligonga mwamba. Nilijisikia vibaya, lakini nikasema, sasa yule mwanamke mlemavu, mbona kama nimepoteza muda wangu mwingi sana. Nikashikwa na hasira kwa kweli. Nilishikwa na hasira sana sana. Nikasema basi kisicho riziki hakiriki. Basi hii ni siku nyingine kabisa.
Rafiki wa Peneranda akagonga hodi kwa kina Peneranda. Baada ya kufungua mlango, Peneranda alionekana kushtushwa na alichokiona. Hakutegemea kuniona tena, lakini mimi wala sikujali. Mimi ni king'ang'anizi wewe, ehe. Niliamua kudhihirisha tena upendo kwa mara nyingine. Sasa hii ndio ilikuwa kubwa kuliko. Peneranda alichukua ua langu na kulitupa chini, maskini. Tafadhali nisaidie, nampenda, siko tayari kumkosa, niko tayari kwa lolote. Lakini Peneranda alitenganisha mikono yangu na nguo yake. Ndipo nilipojiridhisha sihitajiki kwenye moyo wake, sipo kabisa. Basi nikajiinua na unyonge wangu niondoke kwenda kuendelea na maisha mengine. Nyuma yangu sauti ikasikika.
Nakupenda pia, nakupenda pia. Mimi sio bubu wala mlemavu, ila niliyafanya yote haya kupima kama kweli unanipenda. Nimegundua kama wewe ni mwanaume sahihi kwangu.
In the Love, Stole by Masailo. Naamini kupitia stori hii kipo ulichokipata, kishike, usikiache. Siku moja kitakuletea matunda. Kadiri siku zilivyozidi kwenda, huba lilitawala kwenye mioyo yetu, mimi na Peneranda.
Sichoki kusema I love you, I love you. Na ukiwa mbali daily I miss you, I miss you. Pokea zawadi yako mama. My baby, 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 baby boo, you know you are my pojali. Pokea zawadi yako mama. My baby, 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 baby boo, you know you are my pojali. Kwa hiki kidogo ukipokee mke wangu, tena huwe jasiri, ulinde utu wangu. Kwa hiki kidogo ukipokee mke wangu, tena kuwa jasiri, ulinde utu wangu. Kaumba kupata kukosa huwa, kaumba kuzaliwa na kufa Mungu wangu. Tena yeye ni jasiri katika maamuzi, hebu iga njia zake ili tufike mbali. My Lord, sichoki kusema I love you, I love